Kiongozi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Naibu Spika, Mheshimiwa Spika Mstaafu Mama Makinda, ndugu zangu wote ambao tumekusanyika asubuhi ya leo hapa. Leo ni moja ya siku nyingine ngumu tena kwa jumuiya ya Bunge kwa kuondokewa na mmoja wetu miongoni mwetu. Mheshimiwa Maji Marefu alikuwa ni mmoja wa wabunge maarufu, ni mmoja wa wabunge ambao walikuwa wakiipenda kazi yao ya ubunge na waliufanya kazi hiyo kwa moyo mweupe kabisa. Alijitoa katika mambo mengi sana. Mimi nimekuwa spika wake kwa miaka miwili na nusu hii, lakini mimi na marehemu pia tumekuwa na spika wetu Mama Anna Semamba Makinda, ambaye bahati nzuri leo tunaye hapa. Mimi ningependa kutoa heshima hiyo kwa Mama Makinda aje hapa ndiyo aseme kwa niaba yetu. Mama Makinda, nakuomba sana, karibu sana Mama Makinda. Yeye mama ndiye ametulea sisi wote, ndiye anatufahamu vizuri kuliko tunavyojifahamu sisi wenyewe. Sasa karibu mama.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wafiwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika, kiongozi wa kambi ya upinzani, Katibu Mkuu kiongozi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kwa kweli tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Tarehe 18 mwezi uliopita, kamati ya Bunge ya Huduma za Jamii ilikuwa sisemi imetualika, ilituita, maana sasa imealika inakuwa urafiki. Imetuita Dodoma kujieleza kuhusu shughuli ilikuwa inazungumziwa kuhusu Benki Kuu ya Tanzania. Baada ya mazungumzo, katibu wa Bunge akatuambia Mheshimiwa Maji Marefu alikuwa amepumzishwa pale penye kituo chenu cha afya. Kwa sababu sisi tunahudumia Bunge kwa maana ya bima ya afya, tulikuwa na wenzangu tukaenda kumuona. Alikuwa kwa kweli hana afya nzuri hivyo, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Spika, katika hali ile nikasema mimi mama yako Anna Makinda nimekuja. Alinyanyuka akasema, aha, basi ndivyo alivyo, kumbe ndio kuagana kwenyewe. Kwa hiyo tukashirikiana na Bunge kufanya utaratibu aondolewe pale aweze kupelekwa kwenye hospitali ya juu zaidi, ama pale General ama huku hospitali. Kwa hiyo baada hapo sikujua kwamba afya yake ilizidi kushuka mpaka hivi kimekuwepo kifo. Mimi namfahamu Maji Marefu toka alipoanza ubunge mwaka 2010. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Spika na wengine wote, alikuwa na tabia kitu akikipenda anakufa nacho. Maana bunge ilikuwa kama sehemu yake. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na utaratibu, viongozi wakuu wakienda nje ya nchi walikuwa wanatuomba ama wabunge wawili wawakilishwe. Kwa hiyo yeye aliwahi kwenda Australia, nadhani ulikuwa msafara wa Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete. Aliporudi ilikuwa furaha yake ilikuwa kubwa mno, kwamba hakutegemea yeye kwenda nje na kukaa karibu na rais karibu wiki hizo mbili walizokuwa huko. Kwa hiyo ulikuwa ni mtu ana enjoy kazi yake. Ana enjoy kazi yake. Na alishakuwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, makamu mwenyekiti.
Nafikiri Mama Sita ndiye alikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo katika zile shida za madaktari wakati ule walipofanya mgomo, hawa ndio walikuwa wanakwenda kuzungumza na kujaribu kupata mwafaka kusudi hali irudie katika hali kawaida. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa anajituma sana sana. Kwa hiyo kwa wananchi wa Korogwe kwa kweli wamempoteza mbunge wao ambaye alikuwa ni mtu down to earth, yani ni yule wa down anayekutana na watu wa aina zote na hakuwa na tatizo. Nilikuwa nasimuliwa na rafiki yangu mwingine anasema katika mtu mkarimu pia alikuwa yeye. Alikuwa hana tatizo la kutoa ukarimu kwa mtu yote ambaye anaonekana na shida. Lakini tunavyo, kama walivyosema viongozi wakuu wa dini, jamani, kwa yote tulio nayo, chochote tulicho nacho sisi, siku yetu ikifika imefika, na hakuna kati yetu atakayekwepa hiyo siku. Kikubwa ni hichi alichosema mwakilishi wa mufti hapa, kila mtu ajiangalie nafsi yake. Ungekuwa leo wewe ungekuwa mtu wa namna gani? Ungekwenda wapi? Ingekuwaje? Maanake haya maswali tunajisahau sana, tunamwona kama huyu amestahili, hastahili, anastahili kweli, na wewe unastahili. Ingeweza kuwa wewe au mimi. Kwa hiyo tujaribu kuishi kwa wema, tujaribu kuishi kwa upendo, tujaribu kuishi kwa kuweza kujali wengine, tuweze kumwendea Mwenyezi Mungu tukiamini yupo Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, poleni ndugu wanafamilia.
Mara baada ya shughuli hizi, safari ya kuelekea Korogwe itaanza na timu yetu itakuwa pamoja nanyi muda wote kule Korogwe na kule kwa Mndolwa, na kesho pia tutashiriki wote kwa pamoja kwenye kumweka ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Niwahakikishie ushirikiano wa kila aina. Nimalizie kwa kuwapa pole sana wana Korogwe kwa msiba huu mkubwa sana, na hakika Mwenyezi Mungu aliyefanya jambo hili atatafuta namna nyingine ya kutufariji kadri atakavyoona inafaa. Niwashukuruni sana kwa fursa hii na nasema asanteni sana. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.